Pale kwenye website kuna taratibu hizo tutazipata na hazitakamilika mpaka tuwe na hivyo vigezo. Kigezo cha kwanza na za hivyo ni katiba.
Kigezo cha kwanza ni katiba. Sawa.
Kigezo cha pili, nimekusomea namba yake huyo bwana.
Na namba ya simu ameweka hapo.
Alitupatia, alikuwa muungwana kabisa, akatupa namba ya simu.
Eh.
Kigezo cha pili ni kanuni ya kanisa.
We. Sawa.
Kigezo cha pili,
Cha tatu.
Cha tatu ni waasisi.
Pioneer.
Pioneer.
Pioneers
wa hiyo imani.
Waasisi sasa waasisi wa imani ya Kikristo watakuwa ni akina nani sasa?
Tukisemea waasisi wa imani ya Kiadventista ni hapa tunawazungumzia kina mzee James, kina mzee Bates, kina Ellen.
Sasa nikwambie, tukienda kwenye uelewa.
Sawa, utaniambia, wacha tuendelee kusoma.
Haya.
Ya nne ni barua kutoka bodi ya wadhamini kama wa mfumo wa hapa kuna mifumo miwili mitatu kulingana na mlengo wako. Mfumo wa kwanza CPCT, kama wewe ni
Ni mlokole.
Kama ni hawaiti mlokole, wanaita Mprotestant ni CPCT. Kama ni Muislamu BAKWATA, kama ni Mkatoliki ni TEC, kama ni Msabato sasa ni hiyo SDA.
Bodi ya wadhamini wa SDA. Sasa hiyo kwenye bodi ya wadhamini hii inahusisha kina nani wanaodhamini yao sasa?
Naam.
Hawa wanaokudhamini yao kwenye hiyo bodi wanakuwa ni wenyewe, yani wanakudhamini nini?
Si hiyo wanakuandikia barua ya kukukubali na kukingia kifua juu ya maana hapa kinachotazama ni mafundisho, kwamba mafundisho yako hayana shida, mpokeeni tu huyo, wanataka azishe kanisa. Kwa hiyo
Sawa.
Kwa hiyo kulingana na msimamo wa imani yako, sisi hapa tulivyoenda kwa hizo ofisi za CPCT walisema hatukizi vigezo vya CPCT, maana sisi ni wa Jumamosi, kwa hiyo tuwatafute wa Sabato, wao ndo watatupa huo udhamini. Tunaposema Wasabato, bodi ya wadhamini ya Wasabato tunaijua yupo
Pastor
Elia, kama watu watano hivi.
Kwa kule mliko kimbia ndo mnarudi tena awe baba yenu wa ubatizo.
Ehe, ndivyo alivyokuwa anatushauri yule mkurugenzi wa barua wa maana kwa ukweli na yeye alikuwa muungwana, tulimkuta ofisini alivyotuelekeza tuende kule, tukamwambia kule tunakufahamu vizuri kuliko wewe unavyokufahamu. Akauliza vipi kwani? Tukamwambia ya ndani hayo tuachie wenyewe. Akasema sawa, lakini mimi hapa siwezi kuwasaidia chochote. Haya, kigezo kingine ni muktasari wa kikao hicho, kikao cha wanaita kikao cha bodi.
Bodi ya wadhamini.
Bodi ya nyinyi mlio mnaotaka kuanzisha hiyo kitu.
Nyie mapayonia sasa.
Mapatano na makubaliano yenu, muktasari wa hicho kikao chenu. Sita ni CV za viongozi, yaani mwenyekiti, katibu na mtunza hazina na namba zao za NIDA. Kingine ni barua kutoka kwa mkuu wa wilaya, na hicho kingine ambacho nilikuwa nimekitangulia ni ile stakabadhi ya malipo. Kwa hiyo ni hayo ndio masharti ya kupata usajili. Bwana huyu Ambaye yupo pale ofisini, tulimkuta pale ofisini Jumatatu, ilikuwa saa 4. Huyo mhudumu anaitwa ndugu, na akatupa ushirikiano kabisa mzuri kabisa. Lakini kwa kweli kwa masharti hayo, maana mzee mmoja anaitwa Rafa Blo, nilikuwa nasoma mahali fulani, kaandika na ile makala yangu kama unaipata, nasema hatua ya kwanza ya uasi ni kuwa na kanuni. Sasa hapa wanasema tuwe na kanuni. Niulize swali lolote Mjoli unalotaka kuniuliza, kuna kitu nataka nikiendee mara moja.
Basi yani makanisa yote yaliyosajiliwa hakuna kanisa litapeleka mtu mbinguni.
Nilimuuliza yule mkurugenzi wa usajili, hakuna namna yoyote ya kufanya usajili, yani namna yoyote, nikimaanisha hamna dirisha dogo tunaloweza kupitia hapo ili tupate huo usajili. Nilivyouliza hilo swali, alikuwa ameinama chini, aliinuka, aliinua uso wake na kututazama kwa makini. Najua wewe kama ni mtu mzima na una watoto, ulikuwa unaongea na mtu alafu akaacha mambo yake akawa na kuangalia usoni, si unakuwa na tahadhari kwamba kwani nimemtukana? Akatikisa kichwa akasema haiwezekani kabisa, lazima masharti yote yatekelezwe.
Mimi ningelikuwepo ningemuuliza swali
Baba, mama anaomba simu moja, angalia mahubiri.
la kichokozi au la kikorofi sijui. Ningemuuliza hivi, aliyeanzisha utaratibu huu ni nani?
Angekwambia serikali. Hilo mimi sikuuliza, maana nilikuwa na majibu.
Baba,
Shike.
Sasa nisingeuliza sababu nina majibu.
Shike. Basi sawa mtumishi.
Haya.
Hiyo ni kuzimu moja kwa moja, lakini juu ya wana matengenezo hao, mimi nafikiri hata hivi vikao ambavyo vinafanyika hivi lengo ni kupata hiyo mitasari. Yaani hivi vikao mnavyokaa.
Baba.
Yani mpaka nikawaza. Kwani hawa wa ni kama sisi ndio wao walifanikishaje kusajili? Ikiwa mambo ni yapo hivi.
Sasa
maana unajua nilipata shaka wakati tunaenda na mimi nikaanza kuwaza au yale niliyoambiwaga na kuyasoma kwenye mitandao ya kijamii ulikuwa uongo.
Ya kufanyaje?
Yale ya kusajili, kwamba nilikuwa nimesoma hayo baadhi kwenye mitandao ya kijamii humo. Kwamba si uwe na barua kutoka wapi ukubaliane na mfumo ule wa mafundisho. Sasa nikawa nawaza kama kuna wana matengenezo wamesajili au yale maneno tuliyokuwa tunaambiwa zamani yale ni uongo.
Sasa
lakini nilipofika na kujionea mwenyewe nikaanza kuwaza hawa ni lazima kuna mahali wamesalimu amri.
Yaani uweze yani anayesajili ni CCT. Yaani piga huwa garagaza, mwisho wa siku anayekusanya hayo mafurushi yote, yaani BAKWATA nani, si mwisho wa siku yote anazama kwenye CCT. Sasa
Katoliki hapo yupo anatudriver, yani tupo kwenye bajaji yake, sasa anatupeleka mkuku mkuku anakotaka. Kwa hiyo yupo anasanya, yani anatafuta abiria. Tena sio bajaji, kabadilisha, yupo kwenye gari. Anauliza unaenda, unamuuliza nauli shilingi ngapi? Nakutajia wewe unaangalia mfukoni nafaa unaenda. Na anakutangazia hamna gari nyingine bwana.
Hivyo mtumishi.
Mjoli.
Naam.
Uwe na usiku mwema bwana.
Basi kila la kheri Mjoli.
Amina.
Ay.